Uhali gani ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, naomba nikaribishe tena kwa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutokea kwetu hapa DW24 Swahili. Mkuu wa jeshi la Sudani Abdel Fattah Burhan amekuwa na mazungumzo na mshirika wake mkuu Rais Abdel Fattah Al siku ya jana Jumanne katika mji wa El Amer kaskazini mwa Misri, ikiwa ni safari yake ya kwanza nje ya nchi tangu kuzuka kwa vita mwezi April. Aliondoka wakati madaktari na mashuhuda wakisema raia 39 waliuawa, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, katika shambulio la makombora katika mji wa Nyala katika jimbo la Darfur Kusini, ambapo mapigano kati ya jeshi na wanamgambo yamepamba moto. Picha zilizochapishwa mtandaoni zinaonyesha jazani mimili imefunikwa kwa sanda kando ya barabara, huku wanaume wakionekana wanazika watu kwenye kaburi kubwa la pamoja. Baraza la tawala la kijeshi la Sudani SCS limesema kiongozi huyo wa Sudani amekuwa na mazungumzo na Rais El Asis kuhusu hali ya vita nchini kwake na juhudi za kujaribu kumalizika vita hivyo pamoja na masuala yanayohusiana na ushirikiano kati ya nchi zao mbili. Na rais wa Uturuki Tayyip Erdogan ametembelea Russia hivi karibuni kujadili kuvunjika kwa makubaliano yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa yaliyoruhusu usafirishaji wa nafaka za Ukraine kupitia bahari ya Black Sea. Msemaji wa chama tawala cha Uturuki cha AK alitoa taarifa hiyo. Makubaliano hayo yalisimamiwa na Umoja wa Mataifa ya Uturuki dumu kwa mwaka mmoja, lakini yalimalizika mwezi uliopita baada ya Moscow kujitoa. Ankara inatafuta njia za kuishawishi Russia kurejea katika mkataba huo, ambapo bandari kadhaa katika mji wa Odessa zilikuwa zikisafirisha mamilioni ya tani za nafaka. Tangu makubaliano ya usafirishaji wa nafaka kuvunjika, majeshi ya Russia yamekuwa yakilenga bandari za Ukraine kwa kuzishambulia vikali na makombora na droni za kamikaze. Omer Kiselki, msemaji wa chama cha AK, alisema Erdogan atafanya ziara katika eneo la mapumziko la Sochi kwenye bahari ya Black Sea karibuni, lakini hakuelezea iwapo watakutana na rais wa Russia Vladimir Putin. Adhabu ya kifungo cha waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan kwa hatia ya ufisadi imesitishwa leo, wakili wake amesema, lakini haikuwa wazi ikiwa ataachiwa uhuru au vipi. Adhabu ya kifungo cha waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran kwa hatia ya ufisadi imeamua kusitishwa. Msemaji wa chama cha Khan cha Tehreek PTI amesema mahakama kuu ya Islamabad imebatilisha uamuzi wa mahakama ya chini mwezi huu wa kumfunga jela miaka 3, hukumu ambayo ilizuia kugombea uchaguzi ujao. Chama cha Khan na wakili wake wanasema ameachiliwa kwa dhamana, lakini wanahofia Khan kwenye umri wa miaka 70 atakamatwa tena kutokana na moja kati ya kesi zaidi ya 200 zinazomkabili tangu alipoondolewa madarakani kwa kura ya bunge mwaka jana. Khan amekuwa kigerezani kwa muda wa wiki 3 tangu jaji alipomkuta na hatia ya kushindwa kutangaza ipasavyo zaidi alipokea akiwa madarakani. Idara ya kitaifa ya ujasusi ya Canada imesema kwamba uhalifu wa kimtandao unatishia usalama wa kitaifa na ustawi wa kiuchumi kwa kipindi cha miaka 2 ijayo. Kupitia ripoti yake, idara ya Communication Security Establishment CSI imetaka Russia na Iran kama mataifa yanayotoa mazingira salama kwa uhalifu wa kimitandao kushambulia mataifa magharibi. Mashambulizi ya kimitandao kwenye miundombinu muhimu kama vile hospitali na mabomba ya mafuta yanaweza kusababisha hasara kubwa, kulingana na ripoti hiyo. Imeongeza kwamba wahalifu wa kimitandao wameendelea kuonyesha ustahimilivu pamoja na uwezo kuwa wabunifu kwenye shughuli zao. Udukuzi wa aina ya ransomware umetajwa kuwa tishio kubwa zaidi kwa Canada kutokana na kuenea kwake na huenda ukaathiri uwezo wa mashirika makubwa kutekeleza majukumu yao. Takwimu rasmi zinaonyesha kwamba mwaka 2022 kulikuwa na mashambulizi 70,878 chini ya Canada, wakati zaidi ya dola milioni 390 zikiibiwa. Mratibu wa mkuu wa idara ya kitaifa na kupambana na madukuzi Canada Chris Lyman amesema kwamba ni visa vichache sana vilivyoripotiwa mwaka jana na kwa hivyo huenda mabilioni ya dola yalipotea.
Na taarifa nyingine ya mwisho ambayo nafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili inasema kuwa kesi dhidi ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kutokana na madai ya kujaribu kuingilia matokeo ya uchaguzi wa rais mwaka 2020 itaanza kusikilizwa Machi mwaka ujao, jaji mmoja wa serikali alisema. Jaji Tanya Chutkan ambaye atasikiliza kesi hiyo amesema itaanza Machi 4, siku moja kabla Super Tuesday, siku ambayo majimbo 15 hupiga kura za kuteua wagombea wa urais kwenye uchaguzi mkuu. Takwimu zinaonyesha kwamba kufikia sasa Trump anaongoza miongoni mwa watu wanaoinua kuwania urais kupitia chama cha Republican. Waendesha mashtaka walikuwa wanapendekeza kesi hiyo ianze Januari 2 mwakani, wakati wa mawakili wa Trump wakiomba usogezwe hadi Aprili 26, miaka miwili baada ya uchaguzi wa mwaka ujao kufanyika. Jaji Chutkan kama hivyo alikataa mapendekezo hayo, wakati tarehe iliyotajwa ikiendelea kuathiri kampeni za Trump pamoja na kesi nyingi zinazomkabili. Na huo ndio mwisho wa jumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu www.dw24news.com, lakini unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Vile vile tupo tunapatikana upande wa TikTok kama DW24 Swahili.